Inua mkono wako wa kulia juu. Funika macho yako. Sema, E Roho Mtakatifu, niko tayari Bwana. Ninaomba useme nami. Ninaomba uongee nami jioni ya leo. Ninanyenyekea kwako. Ninakuhitaji sana. Ongea nami e Bwana. Niko tayari kuhudumiwa na wewe katika jina la Yesu. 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 Amen. Ninaomba utulie sasa. Usikivu wa kiroho ili kupokea mwelekeo mpya wa kiungu ndani ya majira mapya. Usikivu wa kiroho ili kupokea mwelekeo mpya wa kiungu ndani ya majira mapya. Mwelekeo wa kiungu maana yake nini? Mwelekeo wa kiungu maana yake nini? Jana nilikwambia mwelekeo wa kiungu ni dira inayoongoza hatua za maisha yako kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kukupeleka kwenye hatima ya maisha yako. Na nikakusomea pia kitabu cha Matendo ya Mitume 13 mstari wa kwanza hadi wa 4. Tunaona namna ambavyo kanisa la Antiokia lilipewa mwelekeo mpya juu ya maisha ya Barnaba na Sauli ambaye baadaye aliitwa Paulo. Mwelekeo mpya ni dira inayoongoza hatua za maisha yako kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kukupeleka kwenye hatima ya maisha yako. Kwa hiyo unapoomba mwelekeo mpya, maana yake unaomba dira ya kiungu, mwongozo wa kiungu ili kukuongoza hatua zako. Watu wa Mungu, hatua za mtu zinaongozwa na Mungu. Na nikakueleza kwenye kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 2, ukisoma kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 6 na unakuja kusoma kuanzia mstari wa 36 hadi wa 37, nikakuonyesha namna ambavyo taifa la Israeli lilistuck. Nikisema kustuck, maana yake ni kukwama mahali. Unakaa hapo kwa miaka mingi, unazunguka mahali pamoja. Lilikuwa limestuck mahali pamoja kwa siku nyingi. Maandiko yanasema ndipo Mungu akamwambia Musa. Na hapo ndipo nilikuwa nakwambia usikivu wa kiroho na kupokea mwelekeo wa kiungu vinashabiana. Mtu ambaye amepoteza usikivu wa kiroho hawezi kuijua kalenda ya Mungu kwenye maisha yake. Yeye anayaona maisha yako tu nomo, kawaida. Lakini kama vile ulivyo na kalenda katika ulimwengu wa mwili, unavyohesabu Januari, unahesabu happy birthday, unahesabu hizi, unahesabu miaka, kuna kalenda ya Mungu pia, kalenda ya kiroho ambayo imebeba matukio. Imebeba matukio. Ukisoma kwenye Biblia utaona hata wakati Yesu anazungumza habari ya siku za mwisho hakusema miaka, lakini alitumia kalenda ya kiroho inayobebaga matukio, kalenda ya majira. Akasema muonapo taifa na taifa vinagopigana, watu watakapoanza kuchukiana, watu watakapoanza kufanya hivi na hivi. Anazungumza habari ya siku za mwisho, lakini kalenda yake mtaijuaje? Kwa matukio. Afu mbele anasema mtakapoona shina la uharibifu linatokeza patakatifu.
Anamtabilia yule asi ajaye. Wathesalonike Paulo anamuita asi, lakini anaitwa roho ya mpinga Kristo. Mpinga Kristo ajaye. Usifikiri ataibuka huko mtaani, ataibukia patakatifu ili aweze kuwavuruga wengi. Na ndio maana leo watu hawafundishwi juu ya kupima roho. Wanachotafuta ni matokeo. Hata hapa ukiwaambia watu unashangaa wanasimuliana, tunajua tunafanya maombezi kule, yani Mungu anaonekana. Unawauliza mmepimaje kwamba ni Mungu? Muulize jirani yako, wewe umepimaje kama ni Mungu? Anasemaje? Utasikia niliona pepo zinatoka mwalimu. Niliona mwalimu anasema kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Lakini hapimi, kwa sababu majina wakina Yesu wako wengi kwenye Biblia. Wengine waliita Ba Yesu, unawafahamu. Hapimi na watu hawajafundishwa. Ndio maana Biblia inaonya kabisa siku za mwisho watatokea manabii wa, na sio tu manabii, na walimu wa. Anasema msiamini kila roho, zipimeni kwamba zatokana na Mungu. Yaani wewe neno linakusisitiza, mimi hapa nikiwa nafundisha, unatakiwa unapima ili ni la Mungu au sio la Mungu. Usipokee tu. Wewe ni mtu wa thamani sana, hutaki kupotezwa. Unanielewa ninachosema? Unapima. Mwalimu akiongea hapa na wewe unasoma Biblia, na ukiona hujalizika unauliza na maswali, unatafuta mtu unaenda kumuuliza, eti wewe unasemaje kuhusu hili? Sio unapokea pokea tu. Pima. Pima. Kwa hiyo nyakati za mwisho ni za hatari sana. Na anasema kwa sababu ya kuongezeka maasi. Nikuulize swali, wewe huoni kama maasi yanaongezeka? Mmenielewa watu wa Mungu? Mmenielewa vizuri eh? Kwa hiyo nikakufundisha kwenye ile sura ya pili kitabu cha Kumbukumbu, wamekwama. Lakini Mungu akamwambia, mlivyozunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa kaskazini. Lile neno geukeni upande wa kaskazini, maana yake Mungu anawapa new direction, mwelekeo mpya. Kuna mahali unaweza ukawa umekaa muda mrefu kimaisha, kiroho, kiuchumi, hauoni hatua zikiongezeka. Ili uweze kuvuka hapo, Mungu analeta mwelekeo mpya wa namna ya kutoka hapo. Haleluya watu wa Mungu. Na ndio maana nikasema 2026, wakati unakuwa na bidii ya kutaka usikivu wa kiroho, muombe Mungu kwamba mwelekeo mpya. Nimeshakuombea, amini. Na kuanzia sasa usitembee kama mwaka jana, tembea kama mtu anayetarajia kutembea kwenye mwelekeo mpya. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Nikakuonyesha vitu vingi sana pale, sitaki kurudi huko nyuma. Fungua kitabu cha Mwanzo 13. Mwanzo sura ya 13. Tunasoma mistari mingi hapo, mstari wa kwanza mpaka wa 18. Mwanzo sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 18. Wa kwanza mpaka wa 10 na ngapi? 18. Abrahamu akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye, mpaka kusini. Naye Abrahamu alikuwa tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Akaendelea kusafiri kutoka kusini mpaka Betheli, mahali pale palipokuwapo hema yake kwanza, kati ya Betheli na Ai. Napo ndipo palipokuwa na madhabahu. Sema madhabahu. Sema palikuwa na madhabahu. Haya.
Anasema napo ndipo palipokuwa na madhabahu aliyoifanya hapo kwanza, naye Abrahamu akaliitia jina la Bwana hapo. Neno akaliitia jina la Bwana maana yake akamfanyia Bwana ibada. Amen, amen. Akaliitia jina la Bwana hapo. Na Lutu aliyesafiri pamoja na Abraham, yeye naye alikuwa na makundi ya ng'ombe na kondoo na hema, na ile nchi haikuwatosha. Sasa hapa anaposema nchi, usifikiri anazungumza taifa, anazungumza kipande cha ardhi. Amen. Ile ardhi haikuwatosha ili wakae pamoja, maana mali zao zilikuwa nyingi hata wasiweze kukaa pamoja. Kukawako na ugomvi kati ya wachunga wanyama wa Abraham na wachunga wanyama wa Lutu. Na siku zile Wakanani na Waperizi walikuwa wakikaa katika nchi. Abrahamu akamwambia Lutu, basi usiwepo ugomvi na kusi kati ya mimi na wewe, wala kati ya wachungaji wangu na wachungaji wako, maana sisi tu ndugu. Je, nchi hii yote haiko mbele yako? Basi ujitenge nami na kusi. Ukienda upande wa kushoto, nitakwenda upande wa kuume. Ukienda upande wa kuume, nitakwenda upande wa kushoto. Lutu akainua macho yake. Sema Lutu akainua macho yake. Maana yake akafungua macho ya mwili haya akaona. Sawa eh? Akainua macho yake, akaliona bonde lote la Yordani, ya kwamba lote pia lina maji. Kabla Bwana hajaliharibu Sodoma na Gomora, lilikuwa kama bustani ya Bwana, kama nchi ya Misri hapo unapokwenda Soari. Basi Lutu akajichagulia. Usisahau hapo, Lutu akafanya nini? Hayo maneno nayo kusisitiza unayakumbuka. Lutu akajichagulia bonde lote la Yordan. Lutu akasafiri kwenda upande wa mashariki, wakatengana wao kwa wao. Abraham, baada ya Lutu kwenda upande wa mashariki, Abraham akakaa katika nchi ya Kanani, na Lutu akakaa katika miji ya lile bonde, akajongeza hema yake mpaka Sodoma. Lakini watu wa Sodoma walikuwa wabaya, wenye kufanya dhambi nyingi sana juu ya Bwana. Mstari wa 14. Bwana akamwambia Abraham, sema Bwana akamwambia Abraham. Usisahau na hapo pia. Bwana akamwambia Abraham alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako. Ibrahim hakujiinulia macho, aliinua macho mpaka Bwana alipomwambia. Bwana akamwambia Abraham, inua sasa macho yako. Baada ya kuwa amekwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi, maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Na uzao wako nitaufanya uwe kama mavumbi ya nchi, hata mtu akiweza kuyahesabu mavumbi ya nchi, uzao wako nao utahesabika. Ondoka ukatembee katika nchi hii, katika mapana yake na marefu yake, maana nitakupa wewe nchi hiyo. Basi Abraham akajongeza hema yake, akaja akakaa kwenye mialoni ya Mamre, nayo ni miti iliyoko Hebron, akamjengea Bwana madhabahu huko. Haleluya. Nataka unisikilize, nimesoma sura nzima. Kwa wale waliokuwa wapendegi kusoma Biblia sura nzima, leo umemaliza sura nzima. Mpe hongera jirani yako, mwambie leo nimemaliza sura ya 13 kabisa. Wale wasomaga kamstari kamoja, leo umemaliza sura. Hebu jipigie makofi kwa Bwana, umemaliza sura. Haki watu wanachomokaga na kamstari tu. Leo umesoma sura nzima ya 13 kitabu cha Mwanzo. Amen, amen. Amen, amen. Sema amen. Habari tunazosoma hapa ni habari za Abraham. Anatoka Misri alikokuwa amekimbilia kwa sababu ya njaa. Kwenye sura ya 12 ameshaitwa na ameitika. Mungu alimuita akasema nitakubariki. Lakini akiwa kwenye safari anatembea na Mungu anaongea naye, akakutana na njaa njiani kama kawaida. Akakutana na changamoto. Akakimbilia Misri kwenda kujihifadhi.
Kule Misri akakutana na watu wanataka kumtamani mpaka mke wake. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Unajua mwanamke aliyebarikiwa hata kama amezeeka anavutia bado. Sijui unanielewa ninachosema. Ana upako. Yaani ukiwa na upako hata kama umezeeka sura yako inakuwa bado inavutia. Mnanielewa watu wa Mungu? Sara huyu wanayemtamani ni mzee. Alafu kuna mfalme mmoja akasema nimemuona mwanamke mzuri kuliko watu wote. Tena sio mfalme, wafanyakazi wake. Lakini wanayemtamani ni mzee. Ndio maana ule mtindo wa kusema unakuta binti amefikisha miaka 35 tu anasema nimeanza kuzeeka sasa, nani atanipenda? Nakwambia ukikaa na Mungu hata uwe na miaka 70 unavutia tu. Sijui unanielewa ninachosema? Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Hata uwe na 70 bado una kibali kinavutia. Amen, amen. Hasa wanamtamani mke wa Ibrahim, Abraham. Baadaye Mungu akaingilia kati, akasema ukilala na huyu mmekufa wote. Huyu ni mke wa mtumishi. Angalia ukitembea na Mungu, mpaka Mungu analinda na mke wako. Wewe unahangaika kulinda kwa kuangalia message. Wenzako walikuwa hawaoni message. Jina la Yesu libarikiwe. Akasema leta simu yako nione message hiyo iliyoingia imetoka wapi. Walikuwa hawaoni hizo. Kwanza fikiria, yani kaona watu wanampenda mke wake, alafu kasema, hivi unafikiri kwa mwanaume ni rahisi? Kasema ni dada yangu, alafu akamwambia mke wake, nitajitambulisha, useme we ni dada yangu wasije wakaniua hawa. Maanake ameamua kumtoa mke wake. Alafu wakamchukua mke wake wakamwandaa akalale na nani? Mfalme wakati anajiandaa kwenda kulala na mke wa Ibrahim, hajui huyu mtu ameingia maagano na Mungu, uchezi na mke wake. Amejiandaa, akaambiwa tena, akaambiwa wazi, ukimgusa tu hata kumgusa mmekufa. Mungu anamwambia mfalme, mfalme ambaye hana mahusiano na Mungu, lakini Mungu alienda kuongea naye mpaka akaelewa lugha. Akaambiwa tena, huyo uliyemtamani mke wake ni nabii wangu, mwite akuombee, kwa sababu kitendo tu cha kumwandaa mnataka mkalale naye, mmekufa nyinyi. Nyinyi mmekuwa kama watu wafu, mnakufa wote. Ndio maana usijaribu kumtamani mke wangu. Jina la Yesu libarikiwe. Si nimeshajua hili neno, sijui unanielewa vizuri, kwa sababu unakufa. Yaani sio umelala naye, umemtamani mke wa mtumishi, unakufa. Inabidi nije nikuombee ili usije ukafa. Jina la Yesu libarikiwe. Wacheka sana ukutarajia hilo. Bwana asifiwe. Akaambiwa mwite. Sasa sisi leo tunapambana kanisani, utasikia mwalimu, nimeona message ya mke wangu hii, wanatumia neje? Soma mwenzako alikuwa angalii message, hana muda huo. Yeye yuko muda na Mungu, anajua Mungu atanilindia mpaka mke. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unanielewa mtu wa Mungu? Unanielewa vizuri? Kwa hiyo sasa ile kesi ikaisha. Yule mfalme akasema, we mzee, ondoka, ondoka kwenye taifa lako. Kama tumepona hili, ondoka bwana. Ndio Abraham sasa sura ya 13 anaondoka. Anaondoka kutoka Misri. Anaondoka. Walipokuwa anaondoka, anarudi mpaka alikokuwa amejenga madhabahu huko mwanzo, katikati ya Betheli na Ai. Anarudi pale. Walipofika pale, ile ardhi ikawa ndogo. Kumbuka Wakanani na Waperizi bado wapo, mifugo yao ni mingi, ardhi ikawa ndogo. Wafanyakazi, kumbuka huyu anaitwa Lutu, si ndio? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Huyu anayeitwa Lutu alikuwa ni mtoto wa ndugu yake na Abraham. Tena na baba yake alishakufa tayari. Kwa Abraham ndiye aliyemlea. Unanisikia ninachosema? Na akawa anaenda naye kokote anakokwenda. Kwa sababu kumbuka Abraham ni mtu mkubwa, kwa hiyo ilibidi alee mtoto wa ndugu yake. Amen. Sasa Lutu naye amefanikiwa. Wafanyakazi wa Lutu Wanapigana na wafanyakazi wa Abraham. Abraham akamwambia, sikiliza mwanangu, njoo. Kwa nini tugombane? Kwa nini tuwe tugombane wakati nchi ni kubwa tu? Mungu ametupa nchi kubwa. Anasema sasa wewe ukichagua kwenda kaskazini, mimi nitaenda kusini. Wewe ukichagua kwenda kushoto, mimi nitaenda kulia. Kwa hiyo chagua. Ukisikia mtu ambaye anakuzidi umwambie kama hujui na wewe huna roho, mwambie nichagulie. Sijui unanielewa vizuri. Wewe mtu anakuambia chagua, alafu unasema tena amenipa kuchagua. Angalia Lutu sasa. Huyu anayekuambia chagua ameitwa na Mungu, amebarikiwa. Alipoambiwa tu chagua, yeye akanyenyuka, akatazama, si anatazama kwa macho ya mwili, akaona bonde la Sodoma, yani lina majani mazuri, kuna maji, kuna nini. Akasema hili hili tena nimeambiwa nichague, huku ndio kuzuri, kuna vitu vinang'aa lakini vimebeba mauti nyuma yake ambayo huioni leo. Akachagua, akakimbilia kwenye lile bonde lina maji mengi. Kumbuka kwa nini anakimbilia? Yeye hana usikivu wa kumsikia Mungu, hajui kwenda na mwelekeo wa kiungu. Akakimbilia kwa sababu linaonekana linavutia, linaonekana ni zuri. Biblia inasema wakati Lutu ameenda, Ibrahimu akabaki pale pale. Na hapa unajifunza somo la utulivu, kutopapalikia mambo, kutokimbilia mambo hata kama wenzako wanakimbilia. Wewe unakaa chini unasema yuko Mungu aliyeniokoa, nataka nimsikilize yeye ili chochote ninachokianzisha niwe na uhakika nacho. Lutu ameenda, Ibrahimu amebaki. Baada Biblia inasema Mungu alipoona Abraham ametengana na Lutu, amebaki pale, nini kilitokea? Mungu akamwambia Abraham, inua macho yako. Wakati Lutu aliinua macho bila kuambiwa na nani? Na Mungu. Mwalimu, unafundisha nini? Ndio nakueleza hiki. Usiinue macho bila mwongozo. Ni kweli utafurahia kwenda. Nini kitatokea baadaye? Nini kitatokea? Lutu akafurahia. Anaona majani, anaona maji, anaona namna ambavyo ni kama vile bustani ya Mungu. Sita struggle kupata malisho, sitapambana kupata maji, lakini ya kujua kwamba kwenye hiyo nchi kuna watu waovu sana ambao baadaye Mungu atakuja kuipiga kwa moto. Nini kilitokea? Ngoja nikuulize, unajua habari za Lutu kilichotokea mpaka akaanza kutekwa na wafalme, unakumbuka? Ibrahim anaenda kumsaidia nchi aliyochagua. Na ukumbuke mpaka anasaidiwa alibaki na uchumi wake ule, au kuna vitu viliondoka? Vilisha. Lakini ni nini? Aliamua kujichagulia. Kwa hiyo usikimbilie mambo, tafuta mwelekeo wa kiungu. Mwambie Mungu, we nina njaa, lakini mtindo wa kukimbilia chakula ambacho sijui kama we upo, Nisubiri kwanza. Wewe ukisema nitaenda. Wewe ukisema nitaenda. Nisiwe na haraka. Angalia Ibrahim akiwa amebaki pale, Abraham amebaki. Maandiko yanasema Mungu akamwambia, sasa na wewe inua macho. Alipoinua macho akamwambia, unaona hii nchi? Hii nchi sio kwamba ninakupa wewe tu, nawapa na vizazi vyako. Alafu anasema tembea kwenye hiyo nchi. Abraham akaanza kutembea. Unaona utofauti wao? Mmoja ana usikivu wa kiroho, Mungu anampa direction, anampa mwelekeo wa mahali kwa kwenda. Mwingine anaamua kujiamulia mwenyewe.
Na angalia Abraham, Mungu alipompa mwelekeo mahali kwa kwenda, na Mungu akamwambia ondoka ukatembee katika nchi hii, katika mapana yake na marefu yake, maana nitakupa wewe nchi hiyo. Basi Abraham akajongeza hema yake, akaja akakaa kwenye mialoni ya Mamre, nayo ni miti iliyoko Hebroni, akamjengea Bwana madhabahu huko. Mungu alipompa mwongozo, kaamua kumjengea na Bwana madhabahu. Unasikia Lutu akimjengea madhabahu Mungu kule? Na kuuliza swali, unamsikia Lutu akimjengea Mungu madhabahu? Kwa nini? Kwa sababu aliinua macho mwenyewe, hakutaka kumsikiliza Mungu. Na mimi ninakuombea hii neema, hata kama una njaa, hata kama mtu anakuletea msaada, hata kama kuna mlango wa msaada umefungukia kukosa amani, bora ubaki na njaa kuliko ukapoteza vitu vya umilele kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya. Kama unanielewa sema amen. Kama unanielewa sema amen. Kama unanielewa sema amen. Ninajua ninachosema, kutea msaada kwenye maisha yao. Lakini saa Mungu atakapokuwa anafungua milango, usiingie kila mlango. Tafuta mwelekeo wa Mungu, tafuta mwongozo wake, kwamba Mungu sitaki kuwa kama Lutu. Inawezekana haya ni majani mabichi mazuri na kuna maji, lakini hii nchi sio nchi unaotaka niende. Nataka kuwa kama Abraham. Kama ni wewe kweli umenifungulia mlango, basi nipe ishara, nipe hata amani basi. Lakini kama sio wewe Bwana, niko tayari kubaki hapa mpaka wewe. Kama unanielewa sema amen. Kama unanielewa sema amen. Muulize jirani yako, wewe umeinuaga macho mwenyewe au uliongozwa na Mungu? Anasemaje? Anasema tasikia tu, si niliona tu mama fulani anauza nyanya, na mimi nikaingia. Wangapi wananielewa? Sisi ni uzao wa Ibrahim. Sisi ni uzao wa magano. Matendo ya Mitume, ngoja nikuonyeshe hapa. Matendo ya Mitume, fungua. Ndio namaliza. Ukiona nimeanza hivi, ujue sasa ndio tunaelekea kwenyewe. Tunaelekea kwenyewe. Hata kama ulifanya makosa, ukainua macho yako, ukaenda mahali Mungu hakutaka uende, lakini kwenye maombi haya tutakayoomba, tunapoweka agano na Mungu hapa, Mungu atakurudisha kwenye mstari wako na hautainua macho mwenyewe tena, lakini Mungu ataanza kukuongoza. Unasema, mwalimu, mimi sijui hata kusikia sauti yake. Sikiliza, Mungu hana njia moja ya kukuongoza, na ninakuhakikishia utajua ni Mungu anakuongoza, kwa sababu kwa uwezo wa ufahamu wako atatumia ufahamu wako huo huo ulio nao kukuongoza. Utajua huu msukumo sio wa kwangu, ni wa Mungu. Utajua haya mawazo sio ya kwangu, ni ya Mungu. Ukiona hivyo ujue Mungu ameingia kazini kukuongoza. Kama unanielewa sema amen. Kama unanielewa sema amen. Kama unanielewa sema amen. Kama unanielewa sema amen. Angalia ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 3. Matendo ya Mitume 3 mstari wa 25. Matendo ya Mitume 3 mstari wa 25, au tuanze 24 hadi 25. Anasema 24, anasema naam, na manabii wote tangu Samueli na wale waliokuja baada yake, wote walionena walihubiri habari za siku hizi. Sema habari za siku hizi. Sema habari za siku hizi. Angalia mstari wa 25. Anasema ninyi mmekuwa watoto wa manabii na wa maagano yale ambayo Mungu aliagana na baba zenu, akimwambia Ibrahim, katika uzao wako kabila zote za ulimwengu zitabarikiwa. Wakuria watabarikiwa, Wahaya watabarikiwa, Wachaga watabarikiwa, Wasukuma watabarikiwa, kila kabila litabarikiwa. Haleluya! Kabila zote za ulimwengu zitabarikiwa. Alafu anasema ninyi mmekuwa watoto wa manabii na maagano yale. Na anaposema watoto wa manabii, maana yake sisi ni zao la ule ujumbe.
Ambao manabii walieleza habari za siku hizi kwamba itakuwa siku za mwisho hata walioitwa wa mataifa watakuwa uzao wa Ibrahim kwa njia ya Yesu Kristo. Baraka za Ibrahim zitakuwa sehemu yao. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo wewe ni uzao wa nani? Wa Ibrahim kwa njia ya imani. Uzao wa Ibrahim, uzao wa maagano. Ndio maana unaposema Mungu wewe, niko mbele ya madhabahu yako katika mwaka huu na mimi agano lako liwe halisi, naweka agano la uzima, naweka agano. Nakwambia wewe ni uzao wa maagano. Unachokifanya ni kilishafanyika na baba zako ambao Mungu aliagana nao. Kwa hiyo unatembea ndani ya yale magano kupitia Yesu Kristo. Na kama wewe ni uzao wa agano, usitembee kama watu ambao hawajui ni uzao wa maagano. Wewe ni uzao wa agano la baraka, tena agano lililo bora, agano la Yesu Kristo, ambao ndani yake kuna maagano kama agano la Ibrahim. Ndio maana lazima ujifunze na uelewe kabisa kwamba mimi ni uzao wa agano. Mandarabasha. Wewe ni uzao wa agano. Ndio maana usiinueinue tu macho. Kama ulikuwa unainua tu macho sasa hivi tukiomba hapa usiwe kama Esau. Unauza haki yako kwa chakula cha siku moja. Unasema njaa itaniua. Achana na mambo hayo. Hutakufa kwa njaa wewe. Wewe ni uzao wa agano la baraka. Hautaki kukaa chini ya laana. Laana sio maisha yako wewe. Baraka ndiyo maisha yako. Kama unanielewa sema amina. Kama unanielewa sema amina. Kama unanielewa sema amina. Kama unanielewa sema amen. Elewa sema amen. Sema amina, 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 amina. Wewe ni uzao wa baraka. Wewe ni uzao wa agano. Usiishi kama yatima. Wewe ni uzao wa agano. Mandarabasana. Wewe ni uzao wa agano. Wewe ni uzao wa agano. Usiogope hali unazopitia. Wewe ni uzao wa agano. Hata baba yako wa imani Ibrahim alipitia changamoto, lakini Bwana alimsaidia. Wewe ni uzao wa agano. Wewe hujatokea tokea tu hewani. Wewe ni matokeo ya neema. Wewe ni product ya neema. Wewe ni kizazi cha neema. Haujaibuka ibuka tu. Wewe ni matokeo ya neema. Wewe ni matokeo ya maagano, ni matokeo ya ujumbe ya lile neno ambalo Mungu aliweka kwa manabii tangu Samueli na wote waliofuata, wakatabiri, wakanena habari ya siku hizi ya kwamba watatokea watu ambao watamwamini Yesu na watafanyika kuwa uzao wa Ibrahim kutoka kwenye kila kabila la ulimwengu, na Mungu atakaa ndani yao. Hawatafanana na sisi. Hao wamejaa neema, hao wamebeba neema. Ni kizazi cha neema, ni kizazi cha agano, ni kizazi cha manabii. Kwa kuwa ujumbe ulitangulia, halafu wewe ukatokea. Usijichukulie kawaida nyakati unazoishi. Manabii waliotangulia walizitamani, wakaziona, lakini hawakuweza kuingia. Wewe ni kizazi cha baraka. Tena naongea kwa ujasiri sana. Wewe ni kizazi cha baraka. Usio unajiongelea ongelea ovyo. Mimi nina mkosi, mimi nina mkosi, mimi nina mkosi. Mimi basi tu. Wengine wana bahati, mimi nina mkosi. Mkosi. Acha mambo hayo. Acha mambo hayo. Mungu ameweka uwezo wa uzima na mauti kwenye ulimi wako. Usijiongelee mabaya hata kama unapita mahali pabaya. Unanisikia? Hata kama unaumwa unasema mimi nilipona kwa kupigwa kwake Yesu. Kili hivyo asubuhi, kili hivyo mchana.
Hivyo unapotembea, kama unaenda kazini, unaendesha gari au umepanda bodaboda, umepanda bajaji, endelea kuongea. Mimi ni uzao, mimi ni uzao wa baraka, mimi ni uzao wa kikuhani, mimi ni uzao wa kifalme, mimi ni uzao wa kiagano. Ninalo agano na Mungu mimi, sitakufa kabla ya siku zangu. Hakuna cha kuniua, hakuna magonjwa, hakuna wachawi, hakuna waganga, hakuna chochote. Mimi ni uzao wa baraka. Unakiri mwenyewe, unasema siku sio nyingi, dunia itajua kwamba mimi ni uzao wa baraka. Hata kama leo nalala njaa, sitalala njaa milele. Mimi ni uzao wa baraka. Kuna saa ya kushiba, kuna saa ya kuishi kwa furaha. Unajisemea, unajisemea, unajisemea. Hebu jiambie, mimi ni uzao wa baraka. Waambie watu wawili watatu, simama. Kama umekaa mahali, simama. Waambie watu wawili watatu, waambie mimi ni uzao wa baraka. Waambie mimi ni uzao wa kiagano. Waambie, zungumza, zungumza, sema kwa kinywa chako, mimi ni uzao, mimi ni uzao. Tamka kwa ujasiri, sema mimi ni uzao wa baraka, mimi ni uzao wa kiagano, mimi ni uzao wa kinabii. Haleluya, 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 haleluya. Wewe ni uzao wa baraka. Usijizalau. Wewe hukujileta duniani, hukuchagua kuzaliwa kwamba nitaishi Bunda, hukuchagua. Wewe ni uzao wa baraka. Mungu ndiye aliyekuleta. Mungu ndiye aliyeruhusu uzaliwe. Mungu ndiye aliyeruhusu uishi. Hata leo uko hai kwa sababu ya kusudi lake. Usijizalau, usijizalau. Kuanzia leo 2026, usijizalau. 2026 Kuna mvua ya utele. Unanisikia ninachosema? Utele, utele. Wewe ni uzao wa kiagano. Wewe ni uzao wa kiagano. Wewe ni uzao wa kiagano. Mwingine anielewi ninachosema, anasema na nafsi ya mtu, wewe ni uzao wa kiagano. Agano la Ibrahim, agano la Yesu Kristo. Wewe ni uzao wa kiagano, agano la Mungu aliye hai. Maagano mengine haya hayakuhusu wewe. Maagano mengine ya kuzimu hayakuhusu wewe. Maagano ya mashetani hayakuhusu wewe. Maagano ya kichawi hayakuhusu wewe. Maagano ya giza hayakuhusu wewe. Wewe ni uzao wa kiagano kwa Mungu aliye hai. Kama unanielewa sema amen. Jesus. Nataka tuombe sasa. Tunamuinulia Mungu madhabahu. Mandarabashanda. Uko tayari kuomba? 2026. Wewe ni uzao. Wewe ni uzao wa kiagano. Usiogope wala usiwe na mashaka. Mungu aliyepasua bahari ya Shamu hakupasua kwa sababu Israeli walikuwa bora kuliko watu wengine. Alipasua kwa sababu ya agano lake kwenye taifa. Kanda raba shanda rabasa. Mungu atapasua. Mungu atakuonyesha njia. Usikimbilie vitu watu wanakimbilia. Mwambie Mungu, mimi sasa nataka kutembea na wewe. Atakuonyesha njia. Kanda raba shanda rabaka. Mandorobosi. Yes, Lord. Jiandae kwa ajili ya kuomba. Tutakuwa na maombi hapa. Tunamuinulia Mungu madhabahu.
Tunatangaza juu ya mwaka tunaukabili mwaka huu. Acha ulimwengu wa leo wajue kwamba we ni uzao wa kiagano. Kuna vitu vitaanza kuondoka kwenye maisha yako, hata ambavyo hujawahi kuvikemea, lakini vitaachia, kwa sababu wewe ni uzao wa kiagano. Nyanyua mikono yako juu, nyanyua mikono yako juu. Kanda rabashanda rabas risanda rabako rabashanda. Mungu aturehemu. Kila mahali tulikowahi kuinua macho na tukakimbilia kama vile Lutu, Mungu aturehemu. Lakini tumwambie 2026, rehema zako ziwe dhahiri. Tupe mwongozo mpya, tupe mwelekeo mpya. Tusikwame Bwana, tusikwame. Tamani kusikia nitakapokuja mwezi wa 10, nisikie shuhuda za mabinti, shuhuda za wanawake, shuhuda za wakina baba, shuhuda za watumishi wakisema, mwalimu wewe hujui tu, huyu Mungu kweli huwa analikumbuka agano, amenikumbuka na mimi. Nisikie shuhuda, watu wakishangilia wakisema, nimemuona Bwana. Yale yaliyoonekana yawezekani yamewezekana jamani, yamewezekana, yamewezekana. Nisikie hizo shuhuda. Mandarabashanda, nisikie hizo shuhuda. Nyanyua mikono yako, fuatana na mimi maombi haya. Usiombe kama vile utaomba tena, omba kama vile hutaomba, hutaomba. Sema, e Mungu uliye hai, e Mungu uliye hai, wewe uliyeziumba mbingu na nchi, wewe ndiye Mungu wa kweli, Mungu wa pekee, Mungu wa pekee uliyetembea na vizazi vingi kwenye ulimwengu huu, tangu enzi za Adam, enzi za Ibrahim, enzi za Isaka, enzi za Yakobo, enzi za Musa, enzi za Joshua, enzi za Samueli, enzi za Samueli, enzi za kina Nehemia na Ezra, enzi za Hosea, enzi za kina Petro, Yakobo na Yohana, enzi za kina Paulo. Ndiyo Mungu usiyebadilika, ndiyo Mungu wa kweli. Ninainua mikono yangu jioni ya leo, ishara ya kunyenyekea. Nimesikia neno lako, nimesikia neno lako. Wewe unajua, e Bwana, mahali ambako niliinua macho kwa hiari yangu mwenyewe pasipo mwongozo wako, nikakimbilia nikijua ni faida, kumbe ni hasara. Nirehemu e Bwana, nisamehe Bwana, nisamehe Bwana. Jioni ya leo ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema. Nimesikia neno lako, mimi ni uzao wa unabii, mimi ni uzao wa maagano, maagano yale ambayo e Bwana uliagana na baba zetu juu ya siku hizi, katika jina la Yesu. Jioni ya leo, jioni ya leo, katika mwaka huu 2026, e Bwana, jioni ya leo niko kwenye madhabahu, niko kwenye madhabahu. Ninahitaji e Bwana kutembea sawa sawa na baba zangu walivyotembea na wewe e Bwana, sawa sawa na Abraham, sawa sawa na Abraham. Sihitaji e Bwana kutembea kama Lutu, bali kama Abraham. Jioni ya leo nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mimi ni uzao, mimi ni uzao wa kiagano, agano jipya. Mimi ni uzao wa neema, mimi ni uzao wa neema. Ifunue Bwana neema yako iliyonizaa, iyageuze leo, kuanzia leo na mwaka mzima, maisha yangu yapate mgeuko, mgeuko mpya kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Ee Bwana, Ee Bwana, ninajiweka wakfu, ninajiweka wakfu kama uzao wa kiagano, najiweka wakfu, ninaweka wakfu maisha yangu kwenye madhabahu, ninajiweka wakfu familia yangu kwenye madhabahu, ninaweka wakfu uchumi wangu kwenye madhabahu, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, mwaka mzima nauweka wakfu madhabahuni pako. 2026 naiweka wakfu madhabahuni pako. Kila giza lililopangwa kushambulia maisha yangu mwaka huu, sikia ewe giza, hauna mamlaka juu ya maisha yangu, juu ya familia, juu ya uzao wangu, juu ya uchumi wangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wachawi wote mwaka huu hamna nafasi juu ya maisha yangu. Mimi ni uzao wa kiagano, na ili agano linaandikwa kwenye ardhi hii. Sikia nchi, sikia ardhi, ardhi ya Bunda, ardhi ya Mara, ardhi ya Bunda, sikia ardhi. Mimi ni uzao wa kiagano, mimi ni uzao wa baraka. Sikia ardhi, ardhi ya Tanzania, ardhi ya Afrika, sikia ardhi. Mimi ni uzao wa kiagano, agano la Mungu aliye hai, agano la baraka, agano la uzima, agano la uzima, agano la nuru, agano la utukufu, agano la wokovu, agano la neema, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sikia anga, anga la Bunda, anga la Tanzania, anga la Tanzania, sikia anga. Mimi ni uzao, uzao wa Mungu, uzao wa agano, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sikia anga la Afrika, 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 sikia anga. Mimi ni uzao wa kiagano, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Funika macho yako. Nani aliyesema waliookoka wanatakiwa kuwa wanyonge? Nani aliyesema wanaosali wanatakiwa kuwa maskini? Nani aliyesema? Nani aliyesema wanaosali ndio wanatakiwa kuonewa na kuumwaumwa? Nani aliyesema? Nani aliyesema? Kuanzia tarehe ya leo, kuanzia tarehe ya leo, kuanzia tarehe ya leo, Kila nyota, wewe ni nyota iliyotakiwa kung'aa. Kila mtu ambaye ni nyota iliyotakiwa kung'aa kwenye familia yake na kwenye mji huu wa Bunda na kwenye taifa hili, hiyo nyota iliyozikwa, wewe uliyezikwa, huo uwezo uliozikwa, kuanzia tarehe ya leo, huo uwezo unaondolewa mahali umezikwa. Hilo giza, hiyo miungu, hayo maagano ya familia, maagano ya ukoo, maagano ya mji, maagano ya mtaa, maagano yaliyowekwa kwenye ardhi, mahali jina lako limepelekwa, wakatolea kafara, hizo sadaka ambazo zilitolewa, kafara zilizotolewa kwenye hizo madhabahu, ili kuyatia maisha yako giza, ili kuzitia siku zako giza. Kuanzia leo hii 2026, kila siku iliyotiwa giza kwenye maisha yako inapokea nuru, nuru kuu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na kila sauti iliyopata nafasi ya kukwamisha maisha yako na familia yako, ninavyoongea hivi kwenye hii madhabahu, na jambo hili litakuwa la kumpa Mungu utukufu. Ninavyoongea hivi, kuzimu na msikie, wakuu wa giza na msikie, wakuu wa anga la Bunda, wakuu wa anga la Mara, wakuu wa anga la kanda ya ziwa, wakuu wa giza, mashetani na mapepo mliofunguliwa kwenye milango ya ziwa, milango ya bahari, msikie ninavyosema. Mashetani na mapepo mliofunguliwa kwenye lango la ardhi, kwenye malango ya milima, mabonde, kwenye malango ya mito, na kwenye njia panda, na kwenye malango ya miji, na kwenye mipaka. Hivi ninavyoongea kuanzia tarehe ya leo, ninyi mnasikia kwa kuwa ninyi ni roho. Na hiyo mizimu ya kanda ya ziwa, hiyo mizimu ya kaskazini, hiyo mizimu ya kusini, hiyo mizimu ya pwani, hiyo mizimu, hiyo mizimu, hiyo mizimu, hiyo mizimu ambayo imesema nafsi ya mwanamke huyu, familia yake tumezika, watoto wake tumewazuia, uchumi wake tumezuia, wanaosema tumezuia mpaka maisha yake, hakuna mtu kwenye familia hii atakayeng'aa. Sikieni sauti hii nyinyi mizimu, hii ni 2026. Ninaidai hiyo familia, ninadai huyo mwanamke, ninadai huyo mtumishi wa Mungu, na hakuna uchawi wa kufisha hicho kipawa, hakuna uchawi wa kufisha hicho kipawa, hakuna uchawi wa kufisha hicho kipawa, hakuna uchawi wa kufisha hicho kipawa. Ninavyotamka sasa kwenye ulimwengu wa roho, hizo kambi za wachawi, hivyo vilinge vya wachawi waliokuwa wamebeba hilo jina, wakabeba jina la familia, tokea mtu kwenye hii familia. Sikia, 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 sikia saa hii, sikia saa hii. Hii ni 2026. Na idai hiyo familia, na wadai hao wanaume mliosababisha wao walevi, ukoo mzima waliyekuja kwenye ibada hii, hata kama miungu ilikula viapo, na kila mtu anayekwamishwa, huyu mwanaume anayekwamishwa kwenye uchumi, aka kwamba yamkini na mimi nina kansa, hiyo mauti, hiyo mauti iliyopita, naongea na hiyo nafsi yako, naongea na hiyo nafsi yako, mahali ilikofukiwa kwenye hilo shimo la kaburi, hizo ndoto zilizozikwa, hiyo afya iliyozikwa, na kutoa huko kuzimu, na kutoa kwenye hiyo mito, na kutoa kwenye hiyo bahari, kwa jina la Yesu. Familia yangu, HIV, kansa, kisukari, kifua kikuu na kila aina ya ugonjwa ulioachiliwa kwenye familia jioni ya leo, magonjwa yoyote yaliyoachiliwa kwenye kanda ya ziwa jioni ya leo yanaondoka, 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 yanaondoka kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.